Yes, fadha tafadhali mashkula ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Ni mwamba kweli kweli kutoka kwenye milima ya Uluguru hakika. Nipo bwana na dunda dunda kupitia Data Sports. Na wakati huu bwana tunakwenda kumtazama mwamba wa Lusaka Chama, hatimaye yupo sana katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya kuzipata hizi taarifa za ndani kweli kweli, nikaona nimtafute David Pasco, friji lake ni bovu. Je, taarifa hizi zimefika mezani kwake? Na kama zimefika katika meza yake, atuambie zinazungumzaje hizi taarifa. David Pasco, kwanza habari za wakati huu?
Salama bwana, mko fresh Data Sport.
Niko fresh mzee.
No blah blah.
Mambo yanaenda.
Mambo ni marish. Basi mambo ni bulbul.
Mambo ni marash kaka. Bwana David Pasco, nimetazama bwana, kuna baadhi ya vyanzo vinaripoti kuhusiana na Chama baada ya kufanya maajabu katika mchezo wa Azam FC, bosi kubwa kama vile anavutiwa naye, taarifa ambazo nimezipata.
Ndio. Ndio.
Lakini nikaambiwa David Pasco yuko na vyanzo vya kuaminika na anatupa A to Z. Mwagika mzee wangu.
Friji bovu la Chama. Chama Simba alimuita mezani mara baada ya lile songo mbingu kutokea.
Yes. Yeah.
Chama alipewa warning, alipewa onyo, bwana mzee, usifanyie vitu vya ajabu, rudi ucheze. Kesi yayo imeisha, kesi ilifutwa. Mara baada ya kesi kufutwa, Chama alikiwasha sana kwenye mechi mbili za ligi kuu.
Yes.
Kwanza mechi aliyowasha sana ilikuwa dhidi ya Tabora United. Ile mechi ya kwanza kule ya kucheza dhidi ya Tabora United kawasha moto kweli kweli mwamba Lusaka.
Yeah.
Na ile ya Tabora United alipiga assist mbili.
Ndio.
Jana kafunga goli.
Okay.
Mechi mbili, goli moja, assist mbili.
Moja assist mbili.
Sio mchezaji wa kawaida.
Ndio.
Lakini ukijaribu kuangalia East African Central huwezi kumpata Chama. Huo ndio ukweli.
Okay.
Yule Chama hata akiwa na miaka 40 kwenye ligi yetu atacheza sana.
Okay.
Unajua kwa sababu gani? Chama amezaliwa kwa ajili ya kucheza. Chama ana akili. Chama ana talent. Sio mchezaji ambaye anafanya sana mazoezi. Ndio maana hata juzi alisema kwamba mimi sipendi kukaa sana kambini. Tunafanya kazi, kukaa kambini muda mrefu ni unprofessional. Mimi napenda sana kuingia kambini siku moja kabla ya mechi na vitu kama hivyo. Na kwake ni kweli, sababu mchezaji aliyobarikiwa tu kucheza. Sasa bosi mkubwa amemuita mezani. Tajiri mwenyewe, rais wa heshima klabu ya Simba, mwekezaji Mohamed Dewji Mo au Mohamed Gulam Mo amemuita mezani. Bana, njoo tuzungumze. Unataka kiasi gani ili hizi tetesi tetesi ambazo tunazisikia sikia zife? Maana unajua Yanga hawajawahi kwenda mezani kwa Simba kumtaka Chama. Wala Yanga hawajawahi kumshirikisha mtu yoyote wa Simba, uongozi wa Simba kwamba wanamtaka Chama. Lakini kinachotokea ni hizi hekaya, hizi stories za kutengeneza ili Chama apandishe kiwango chake cha mshahara. Unapozungumzwa sana, thamani yako pia inapanda, kwamba akienda Yanga itakuwaje, mzigo unapanda. Lakini Simba wamewashtukia, wakajua Chama wewe unatuzingua, sababu wewe inawezekana kila siku unatengeneza scenarios ili uongezewe mshahara, lakini kukuongezea si mshahara ni kazi yetu.
Yeah.
Sisi hatushauriwi na mtu wewe kukuongezea mshahara au tusikuongezee. Boss kubwa amemuita mezani akamwambia mkataba tunakupa wa miaka miwili.
Okay.
Mkataba wa miaka miwili, anapewa gari mpya ya kifahari, anaboreshewa maslahi yake, bonus zake, na wanaudabo mshahara wake wanauongeza. Kwa sababu amegundua kitu kimoja. Chama anakosekana kwenye ligi. Simba amestruggle sana. Yaani shape ya uchezaji wa Simba ilibadilika. Zinapigwa pigwa tu mipira, magoli yatafungwa, lakini kwa mbinde mno. Chama amekuja ametuliza tempo. Simba anaondoka na pointi takriban 7 ugenini.
Ndio.
Sio mchezo. Amechukua dhidi ya Mashujaa, amechukua dhidi ya Tabora, amechukua dhidi ya Azam, sare ya 1-1.
Moja moja, yes.
Kwa maana kwamba uwepo wa Chama umewapa Simba pia pointi 4, kwa sababu Chama amecheza michezo miwili, right? Anaendelea kuonyesha kwamba Chama ni nani. Imagine Chama sasa hivi hakimbili kupiga free kick, na ndio ilikuwa kazi yake. Chama sasa hivi anapambana kwa ajili ya timu. Chama hapambani kwa ajili yake, anapambana kwa ajili ya timu. Hajali kwamba atapata assist ngapi, lakini anashuka kwenda kuchukua mipira chini. Yaani anakuwa kama deep lying midfielder, anaenda kuchukua mipira chini alafu anapanda nao juu.
Okay.
Anatengeneza nafasi kwa watu wengine. The brain. Mimi nimemuongeza jina lingine anaitwa BBM, Ball Brain Midfielder. Hatari huyo mtu. Ameitwa BBM, BBM, sio kusema Boniface Bulldozer Mwamposa, anaitwa BBM.
Rudia hilo jina kwanza. BBM.
Chama Clatous anaitwa BBM, Ball Brain Midfielder.
Ball Brain Midfielder. Ndio.
Huyo ndo mwamba Lusaka.
Tuendelee.
Kwa hiyo ameitwa mezani, ameambiwa bwana, mzigo wako huu hapa, mkataba huu hapa, wanauongeza, wanaongeza bonus, wanaongezea mshahara, wanaongeza kila kitu. Kwa hiyo mwamba bado yuko sana Simba. Yaani Chama kuondoka Simba Labda tu yeye mwenyewe aamue kuondoka.
Benchika amehusika kwa asilimia ngapi labda kushawishi yule mwamba abaki, ama uongozi wenyewe tu ndio umeamua?
Chama ni kipenzi cha mashabiki, Chama ni kipenzi cha wanasimba, Chama ni kipenzi cha tajiri. Unajua bonus ya Chama inapitia direct kutoka kwa tajiri eh? Ulikuwa hujui? Yaani Chama hilo lingine.
Hilo friji lingine hilo, hebu nipe nalo.
Yaani Chama yeye bonus yake inatoka moja kwa moja kwenye ofisi ya mwekezaji. Aiti sijui inatoka sijui kwa nani, wanapewa wachezaji wote kwa pamoja. Chama kwake inatoka direct juu. Na aliyemrudisha Chama ni tajiri mwenyewe kutoka RS Berkane, akasema si hatuna mchezaji kama Chama, lazima tuwe na mchezaji kama Chama kwenye timu yetu.
Yes.
Yeye ndo aliyomrudisha pamoja na Luis Miquissone, tajiri ndo aliyorudisha. Hata Luis Miquissone alipokuwa anataka kupelekwa kwa mkopo, wakati Benchika anasema mimi Miquissone hayuko kwenye mipango yangu mpaka akaongeze kiwango chake. Tajiri akasema hamna, ni wachezaji muhimu, hata kuondoka wataongeza kiwango hapa hapa ndani ya Simba. Kwa hiyo tajiri ameingilia kati sasa hivi.
Ala?
Yaani tajiri ameingilia mambo mengi sana kati. Ameona Simba inapotea. Alikuwa posti kwenye mitandao yake kwamba Simba hata ifungwe isifungwe. Juzi Chama amefanya mabalaa kule Al Hassan Mwinyi Tabora, akaandika big victory, akasema hii ndio Simba naijua.
Yes.
Alimposti Mwamba Lusaka na magoli yake. Sasa hii watu wakavuta picha, mimi nikavuta waya, kuna nini? Wakaniambia bwana Chama ameshawekewa mzigo mezani, mkataba wa miaka 2, ataondoka Simba yeye akitaka, ila sio ataondoka Simba pale Simba atakapotaka, sio yeye akitaka.
Yes. Okay. Bado Simba inamhitaji sana.
Na kama Chama ataondoka kwa anazosikia za Simba, ataenda kucheza kwingine, sio hapa Tanzania.
Kwa nini?
Hawataki kumuona Chama anacheza kwenye vilabu vingine.
Sasa mkataba si ukiisha, mchezaji anaruhusiwa kwenda timu yoyote anayoitaka. Mkataba umeisha mzee, watamchagulia?
Sasa mkataba unaishaje na kati sisi tunakuongezea, tunakupa donge nono.
Labda sitaki.
Utaki vipi? Utaki vipi? Utaki vipi?
Sitaki, kuna watu wamefika nono zaidi.
Sasa Chama hawezi kufanya huo utoto. Chama ameshajua level alionayo sasa hivi, sio mchezaji wa kubumba. Haya anayosemwaga kwamba ataenda Yanga ni kuongeza value ya kwake, thamani yake.
Kuongeza thamani yake, okay.
Sababu Chama umaarufu wake amepata Simba.
Ndio.
Chama amepeleka Simba robo finali mara 4. Chama huyu ndo alioanza kuweka ile kuirejesha Simba kwenye heshima yake dhidi ya Nkana Red Devils, anapiga bao la kisigino.
Yeah.
Hassan Dilunga Chama anafanya balaa. Dhidi ya AS Vita, Simba inakaa top ya Al Ahly, unakumbuka? Huyo ni Mwamba wa Lusaka.
Yeah.
Kwa ile heshima Chama aliyoiweka kipindi cha nyuma, achana na sasa hivi misimu miwili Simba amepoteza ubingwa. Lakini ile heshima Chama aliyoweka nyuma, bado viongozi wa Simba wanaamini kwamba Chama ndo mchezaji wao. Yaani ndo mchezaji aliyotupa si furaha, aliyotupa pesa nyingi, aliyotupa mafanikio.
Ndio.
Why si tushindwe kumuongezea yeye maslahi yake? Ni kitu rahisi sana. Kwa hiyo Chama bado yuko sana pale. Habari nilizozipata, na kuna watu wananiambia eti oh, Chama ikishafikaga mwisho wa msimu ndo anaonyesha mwamba wake uwanjani, sijui.
Mkataba wake sasa hivi unaelekea kuisha.
Kwa hiyo inaelekea kuisha, lakini jua kwamba Chama ni Chama tu.
Ndio. Bwana, jua kwamba Chama ni Chama tu. Anaitwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, BBM.
BBM
David Pasco anamuita hivyo. Ball, brain.
ball brain midfielder BBM.
Okay, imeisha hivyo. Nataka tumalizie sasa. Wakati sakata lake linaendelea, David Pasco kulikuwa kama kuna shida hivi. Baadhi ya mashabiki wanasema bora aende kwanza akamaliza nini nini, kama anaongezewa mkataba wale sura zao wataziweka wapi wewe?
Mashabiki wanapenda furaha. Mimi si walaumu mashabiki wa Simba wala mashabiki wa Yanga. Pale ambapo mchezaji anazingua uwanjani, lazima they have to say, they have to talk, they have to loud, ndio inawaongezea pia chachu wachezaji. Kwa hiyo hebu angalia sasa hivi wachezaji wanavyofurahia Chama alivyoanza kukiwasha. Ni kwa sababu Chama yuko kwenye mioyo yao. Akizingua najua Chama huyu sio uwezo wake. Ndio maana mashabiki wanaenda juu. Yaani akizingua uwanjani unajua huyu sio Chama tunayemjua sisi, kuna namna. Lakini akiona anakiwasha uwanjani, mashabiki wanasema yes, huyu ndio Chama tunamtaka, this Chama we want. So mashabiki hawana shida, na mimi napenda mashabiki wa Simba na Yanga ndio wanafanya wachezaji wapambane. Unaona Azam wachezaji wanakula biriani, wanafurahia maisha, hawapigiwi makelele, wana mashabiki wachache. Lakini ingekuwa wale Azam ndo wako, ndo mashabiki wao ndo watu wa Simba wa Yanga. Wale Azam wangechapwa viboko, wale wachezaji wangecheza sana mpira wale.
Okay.
Kwa hiyo hii kuamsha wachezaji kila mahali, kuwafokea, kuwagombeza, kuandikia vitu vibaya vibaya, ndio inafanya wachezaji pia waamke kwamba kumbe mimi ni mzuri kipindi nikifanya vizuri, kumbe nikizingua mimi watu wananijia juu hivi, lazima nipambane. So ni kitu kizuri, mashabiki hawana baya.
Kwa kumalizia, labda nani kwenye ligi yetu ambaye anacheza namba sawa na Chama kwenye timu nyingine ambaye unaona huyu anaweza kumzidi Chama kwa sasa hivi au bado hajatokea?
Kwenye ligi yetu uwezo kama wa Chama
Chama, nani ambaye anampita Chama kwenye ile namba 10, namba 10 bora anataka?
hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna.
Na Azizi Pacome, Pacome.
Watu kuna mwamba wanamtajaga tajaga yule nani, si ndio huyo huyo.
Unajua Mimi nilishasema sawa, Pacome anacheza vizuri sana, ameshafanya makubwa sana.
Wanasema ana kasi, ana spidi, anaviweza vile vitu pia.
Ana kasi, ana spidi. Sawa, anaviweza vitu vya Chama, lakini mimi brother, mimi siwezi kuguarantee wewe nikakupa eti nikakushindanisha na Chama hatujamaliza msimu mmoja. Una uwezo ukaja na uwezo mkubwa mno, lakini hujamaliza tu msimu mmoja. Yule mwamba ameingia msimu huu. Kwa hiyo ili afanikiwe Pacome acheze misimu mitatu au minne ya Chama aliocheza kwenye ligi hii, aende na hiyo consistency ya Chama mpaka misimu mitatu au minne, tutakuja kumfanisha na Chama.
Ndio.
Chama ameshacheza misimu karibia mitano kwenye ligi yetu, so huwezi ukamkopea na mtu. Mtu anacheza misimu mitano alafu yuko kwenye ile kasi yake, ule ule uwezo wake, na paka timu pinzani namtaka.
Ndio.
Unajua Chama ndio mchezaji pekee ambaye Simba wanampenda, Yanga wanampenda.
Okay.
Kitu ambacho hakijawahi kutokea huko nyuma. Kwa hiyo usimfanishe Chama sasa hivi na mchezaji yoyote. Wanacheza vizuri. Siwezi nikamshushia heshima Pacome, ni mchezaji mkubwa sana, lakini atupe mwendelezo wake katika miaka yake mitatu minne ndani ya Yanga, tutaona kwamba tunaweza tukamwanza kumrank na Clatous cha Chama, lakini bado Aziz Ki ni msimu wake wa, I think wa tatu, right?
Yeah.
Aziz Ki ni mchezaji mkubwa mzuri, lakini naye bado siwezi kumfanisha na Chama. Ana vitu vyake, Chama ana vitu vyake, lakini still Chama ni mmoja. Kwa nini Chama Yanga wanamtaka?
Ndio.
Yaani kwa nini kuna Aziz Ki pale?
Wewe kuna kiongozi gani wa Yanga David Pasco amesema kwamba tunamtaka Chama?
Kaka, hebu pita kwenye mitandao ya kijamii, nenda kwa vijana wale kina Privadinho, nenda kwa kina Ali. Lakini ndakupa clip moja alishawahi kuongea rais wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi Said, anaulizwa na bwana Van Msumi, anaulizwa vipi Chama vipi, akasema Chama ni mchezaji mkubwa kabisa kwenye nchi hii.
Yeah.
Akasema Chama is one of the biggest player we have in this country. Aliongea maneno nimeameza kwake.
Sasa alimsifia tu.
Akasema Chama is the one of the biggest player in Tanzania we have.
Si kawaida. Si mtu wa mpira engineer.
Na amesema vile, akaambiwa vipi, mko tayari kuwa naye? Akasema why not?
Why not? Mchezaji mkubwa kama huyu.
Mchezaji mkubwa, why not?
Si ndio alimsifia tu.
Sasa why not manake mnamtaka, mnaweza mkamchukua, why not? Sasa rais wa klabu ambaye ndo anatoa pesa amesema why not, kwamba Chama anaweza akamchukua akaenda pale, why not? Imagine pale una Pacome una Aziz Ki, alafu bado Chama unamtaka, kwa maana kwamba Chama ni mchezaji top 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 top.
Unamhitaji. Hakuna wakati mwingine ni kuongeza tu idadi ya wachezaji wenye uwezo mkubwa.
Idadi vipi bwana wewe Cisco, unataka kulambwa makofi?
Yaani ili hata kama wanaokaa kwenye benchi.
Mimi nakwambiaje? Elewa kitu kimoja na wewe.
Ndio.
Rais wa klabu amesemaje? Chama is the one of what amesemaje rais? One of the best best.
Alisema why not?
Why not? Kwani ni why not? Aje sasa unataka maneno gani?
Ndio.
Ina maana pale una Pacome, una Aziz Ki, bado anamtaka Chama. Ujue ndio mchezaji mkubwa.
Anaweza kaja ili akalie labda mbao, akiingia unasema alianza na aloingia moto ule ule.
Wewe Chama. Hivi Chama, unajua Chama sio tu mchezaji. Chama ni kocha yule.
Okay.
Chama akiwa uwanjani ana drive timu anavyotaka. Yaani he can push. Anaweza akasababisha timu ikashambulia, anaweza akashusha tempo ya timu. Yaani ana brain, ana uwezo. Yule ni kama dereva tu. Niende kwa kasi gani? Niende kwa utaratibu upi? Kwa hiyo yule ni kocha uwanjani. Hata Benchika mwanzo alikuwa hajaelewa, ameshaelewa sasa hivi. Hebu mwambie tena sasa hivi amtoe Chama kama ataweza.
Watu wanaweza kumpiga makofi.
Anampa zote. Yeye mwenyewe anampa dakika zote. Mwanzo alikuwa hajamuelewa.
Bwana, nikushukuru sana David.
Asante sana.
Ndio, ni David Pasco huyo.